Nakusalimu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na Kihesa Net yazinduliwa tayari kubariki maelfu. Kambi la wachungaji SEC la kamilika likiwapa nguvu mpya ya kazi. Katika habari za kimataifa, matibabu ya kansa bila upasuaji yaokoa wengi. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa Dodoma Kati watoa wimbo mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kihesa huko mkoani Iringa limefanya uzinduzi wa mkutano mkubwa wa Injili ujulikanao kama Kihesa Net unaotarajiwa kufanyika mapema mwezi wa 10. Tunaungana na mwanahabari wetu Paul Mush kwa taarifa zaidi.
Katika mtaa wa Kihesa kuna tukio zuri sana la ajabu limefanyika siku ya leo la kuzindua mikutano ambayo itafanyika mwezi wa 10. Katika mikutano hii imekuwa na kichwa kinachosema Tumaini la Milele. Katika mikutano hii kuna nyanja mbalimbali ambazo zitakuwa zinafundishwa neno la Mungu, masuala ya afya, masuala pia ya malezi ya watoto na vitu kama hivyo. Mikutano hii imekuwa na matokeo makubwa sana kwa sababu kwanza, kwa njia ya mitandao ya kijamii au kwa njia ya television inakuwa ni rahisi kuwafikia watu ambao hawawezi kuja katika mikutano yetu moja kwa moja. Kwa hiyo mtu yuko nyumbani kwake, yupo kwenye simu yake, atafikiwa na habari njema. Na wengi wanampokea Yesu kupitia mikutano kama hii. Na mikutano hii kwa vile imesheheni maeneo muhimu ya binadamu, maeneo ya kiroho na maeneo ya kimwili na afya ya akili, ni mikutano ambayo sio ya kukosa. Hakikisha ya kwamba unaifuatilia kwa ukaribu sana na unaweka muda mzuri kwa ajili ya kuangalia wewe pamoja na rafiki yako.
Sambamba na hilo tumejipanga mpaka tunavyozungumza hivi kuna vituo vitano tumepeleka wainjilisti wanaoingia nyumba kwa nyumba, wanaandaa watu wale wainjilisti wako moto, wanafanya kazi, na tumejiwekea goli kila mwezi tunabatiza, kila mwezi kubatiza. Lengo letu ni kudaba washiriki katika mtaa wetu na katika jimbo pia. Mikutano hii itarushwa kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 26 mwaka 2024. Na mikutano hii itarushwa katika vyombo mbalimbali, mitandao ya kijamii. Kwa mfano Star TV tutakuwa nao hapa, watarusha moja kwa moja. Mahubiri TV tutakuwa nao, lakini pia Ngome TV, Ngome SDA TV nao tutakuwepo hapa, watakuwepo hapa.
Kama mtaa tayari tumeanza programu za uinjilisti. Wako wainjilisti ambao wanaendelea kufanya kazi katika mtaa huu kuanzia mwezi huu wa 6 na watakuwa pamoja nasi mpaka mwezi wa 10 tunapokamilisha, tunapofikia kilele cha mikutano hii. Lakini sambamba na hilo, kiuchumi ama kifedha, tumewekeana magoli kama makanisa, na katika kila kanisa kila mshiriki analo goli ambalo amewekewa, ambalo amekusudia kuchangia.
Nimefurahi sana siku ya leo kwa sababu ilikuwa ni tamanio letu tuweze kuzindua mkutano wetu mwezi wa 6 huu. Tulipanga kama kanisa, tulikuwa tunaiombea hii siku na kuitamani sana ifike. Kwa hiyo moyo wangu na furaha leo kwa sababu ndio tumezindua mwanzo wa mikutano yetu na tunategemea Bwana atafanya, kwa sababu nia yetu kubwa ni kuongoa watu kutoka huko waliko kuwaleta nuruni kwa Yesu.
Asante sana Paul Mush kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Na hivi sasa tunaelekea Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, ambapo wito umetolewa kwa wachungaji kuwa na umoja miongoni mwao ili kuifanya kazi ya Mungu isonge Mbele. Mngereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Msafiri Mtenzi, katibu mkuu wa Conference ya Nyanda za Juu Kusini, ambaye alikuwa mnenaji mkuu katika kambi la wachungaji Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna pekee sana. Mimi kwanza mwenyewe binafsi nimebarikiwa sana na hili kambi la wachungaji na wake zao katika conference hii ya SEC. Kusema kweli kambi limekuwa la kipekee. Tumeweza kupata mafundisho mbalimbali, lakini kitu cha pekee nilichokiona ni kwamba conference hii ina utaratibu mzuri sana. Yaani mwenyekiti, katibu pamoja na treasurer wako na mpango mzuri. Wameitwa wachungaji kutoka kona zote za conference nzima, wamewakalisha kwa muda wa siku nne. Siku nne wakijadiliana, wakijifunza na wakijipanga kwa ajili ya kazi. Naamini kabisa Mungu atawabariki na kazi itaenda vizuri. Lakini pia nilikuwa na Elda Wairaha, tumeshirikiana naye, ametufunua akili zetu kuhusiana na mapato mbalimbali ambayo hawezi aka-affect kazi ya uchungaji. Mzee huyu amejaa hekima nyingi sana na nimejifunza mengi kutoka kwake. Nasema tena, Mungu aibariki conference.
Wakizungumza namna Mungu alivyofanikisha kambi hilo, viongozi wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania wamesema kambi hilo limesababisha umoja miongoni mwa wachungaji na kuwapatia fursa ya kujifunza mafundisho tata na kuwapa msimamo wa pamoja.
Mimi naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la Seki. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi katika makambi haya ya wachungaji. Kwa hivyo tunachoweza kusema ni kwamba kwa kweli wachungaji wamepata vitu vingi vipya, na tunaomba na tunasema ya kwamba tuko tayari kwenda kuvitumia hivi vitu tulivyovipata kwa ajili ya kazi ya Bwana, na Mungu atusaidie tunapoendelea kufanya kazi yake. Jambo hili linatuweka pamoja, jambo hili linatuleta pamoja kama familia ya wachungaji katika jimbo letu la Seki pamoja na wake zetu. Kwa hiyo hii inatusaidia sana kuleta umoja, kuleta ushirikiano.
Naitwa Justine Mchome, ni mwazini wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC. Umekuwa ni utaratibu wetu, tumeanza kuanzia mwaka jana tumekuwa na kambi hili, lakini tunamshukuru tena Mungu kwa mwaka huu tena ametupatia neema, tumekuwa na kambi lingine. Kwa kweli imekuwa ni mbaraka mkubwa, watumishi wa Mungu wamekaa pamoja, wamejadiliana na kuwekana sawa. Kuna baadhi ya mafundisho ambayo huwa yanaleta utata, lakini tunakaa kwa pamoja na kupata mwafaka wa pamoja, na wanapoenda sasa kwa ajili ya kutoa huduma kwa washiriki wanakuwa na kitu kimoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa muujiza huu Mungu.
Na wachungaji na wake za wachungaji waliohudhuria kambi hilo wamesema wapo tayari kwa ajili ya kazi, maana kwa sasa wana nguvu mpya.
Naitwa Mchungaji Maotola Lumbe. Kuna makambi yameanza, kwa tunaondoka tukiwa na nguvu, hali na uwezo mkubwa, maana tumelishwa.
Mimi naitwa Mchungaji Bariki Nikombolwe kutoka mtaa wa Ndanda kule Kusini. Hivyo kwa kweli ninataka niwatie moyo ya kwamba makambi haya hayako tu kwa ajili ya kufurahishana, lakini yako pia kwa ajili ya kujengana kwa ajili ya utumishi wetu mwema. Hivyo mimi kwa namna pekee namshukuru Mungu sana kuwepo katika kambi hili la Conference ya Seki, na ninaamini kwamba sasa ninaporudi katika kituo cha kazi ninaondoka nikiwa na matumaini na shauku ya kwamba hakika Bwana yuko pamoja nami katika kazi, maana nimetiwa moyo sana.
Tunatamani sana na tunaombea makambi haya yaweze kuendelea mwaka hadi mwaka, kwani yanatujenga nasi kiimani, kwa sababu tumekuwa tukifanya makambi ya washiriki, lakini makambi ya wachungaji kama wachungaji yamekuwa ni machache. Hivyo sisi tunafurahi yanapokuwa yakiendelea kuwepo, kwa sababu nasi yanatuimarisha, na wakati mwingine nasi tunahitaji kulishwa, na ndio wakati wetu na sisi tumelishwa, na sasa tuko tayari kwenda kuwahudumia washiriki katika makambi yanayoanza.
Nikiripoti kutoka Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mngereza Mtambo.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Mwenyekiti wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Deogratias Bambaganya, ametoa wito kwa waumini kujitokeza kwa wingi katika msimu huu wa sikukuu za vibanda na kuzitumia vyema ili kuboresha hali zao za kiroho. Tunaungana na Charles Martin aliyetuandalia taarifa zaidi.
Mafundisho yamekuwa ya pekee sana. Tumekuwa na mnenaji wa kambi, mnenaji mkuu Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambalo linajulikana kama Southern Highland Conference Mbeya, na amekuwa kwa kweli akigusa watu kupitia kwa ujumbe wake anaotoa wa kuhamasisha na kutia watu moyo kujitoa kwa Yesu. Na katika safari hii ya kiroho ambayo moto wenyewe unasema nitakwenda pamoja na familia yangu. Na hii mada imekuwa ni mada nyeti sana, ikionyesha kwamba tuko kwenye safari ya kiroho ya kwenda katika Kanani ya mbinguni. Kwa hiyo mambo mengine yote yanatakiwa kuachwa pembeni, tusafiri kwenda mbinguni pamoja na watoto wetu na wake zetu na vijana wetu na kila mmoja na mali zetu. Kwa hiyo ametoa msisitizo watu wafanye kazi kwa ajili ya kuimaliza kazi ya Mungu.
Tunapenda kushukuru kwa makambi ya kwanza. Kwa neema ya Mungu amekwenda vizuri kwa utukufu wa Mungu. Tumekuwa na viongozi wetu, tumekuwa na kiongozi wetu wa conference ndugu Baba Ganya, lakini pia tumekuwa na mwenyekiti wa SHC ndugu yetu Toto Kusaga Ndege na wachungaji wengine. Kwa kweli kambi letu limeenda vizuri kwa utukufu wa Mungu. Tumekuwa na mafundisho nyeti ambayo tumefundishwa namna ambavyo dunia inakwenda sasa. Na wito wangu, tusipuuzie mambo haya ambayo tunaambiwa na viongozi wetu wa kanisa. Lakini kubwa kabisa, tusome maandiko kwa kina, tujifunze neno la Mungu kwa kina. Alafu tunapojifunza tutoke tuwaambie ndugu zetu, rafiki zetu, kwa sababu kesho kutwa wasije wakatulaumu kwamba hatukuwaambia.
Tukiendelea kusalia hapo mkoani Morogoro, waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa 88 wamejitokeza kwa wingi kushiriki katika sikukuu za vibanda katika msimu huu. Tupate taarifa zaidi.
Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Inawezekana katikati yetu hapa kuna mtu anatamani ukombozi kama ilivyokuwa kwa huyu jamaa. Hilo linawezekana, maana wengine inawezekana wametawaliwa na chuki, wengine wametawaliwa na hasira, wengine wametawaliwa na uasherati, wengine wametawaliwa na mazoea mabaya yasiyofaa hata kutamkwa, wengine wametawaliwa na roho ya kukata tamaa inayoongoza kutenda dhambi. Kupitia mamlaka ya Yesu tunaweza kupata ushindi. Bwana asifiwe.
Kwa wiki hii tumekuwa na makambi makubwa yenye mbaraka mkubwa na mwitikio wa washiriki umekuwa ni mkubwa sana. Washiriki wamekuja kutoka kila kona ya manispaa ya hapa Morogoro, na tumebarikiwa kuwa na kwaya nzuri, kwaya ya Mbihu kutokea pale Tandale, Dar es Salaam, na tumekuwa pia na mwimbaji maarufu sana dada yetu na msifu Elisa, na hivyo tumebarikiwa sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo washiriki wamejitoa na wanaendelea kujitoa kwa namna ya kumtolea Bwana sadaka za shukurani kwa jinsi ambavyo Bwana amewatendea kwa muda wa mwaka mzima. Na hivyo nitoe rai tu kwa washiriki ya kwamba mwisho wa makambi haya ndio mwanzo wa makambi mengine, na hivyo kama Bwana aishivyo 2025 akituweka hai, tujitokeze kwa wingi, tuwe na mwitikio huu mkubwa ili tuweze kubarikiwa sana.
Makambi yetu ya mtaa huu yamefana sana kwa sababu toka kuanza kwake mahudhurio yamekuwa ni mazuri, kwa sababu idadi ya watu kuanzia vipindi vya asubuhi mpaka mgawanyiko watu wanahudhuria kwa wingi, na chachu kubwa imetokana na kwaya ya Mbiu ambayo imekuwa ni kwaya ngeni katika mtaa wetu, pamoja na kwaya tulizonazo za makanisa manne, lakini kwaya ya Mbiu imekuwa chachu kubwa. Upande wa matoleo kwa maana ya sadaka, tunamshukuru Mungu kwa sababu washiriki wetu wameelewa na wajitoa katika kumtolea Bwana, wamevuka goli. Mimi kama meneja wa kambi ninashukuru kwa sababu kambi letu limekuwa kambi kielelezo, lakini tumepokea mafundisho kutoka kwa watumishi wa Mungu wachungaji ambao walipangwa kwetu wakiongozwa na mchungaji Mbuti Kusekwa.
Na katika kambi hili kwa kweli tumebarikiwa, maana ni kambi ambalo limekuja na neno kuu ambalo linasema nitakwenda na familia yangu. Tumebarikiwa sana na makambi haya ambayo mnenaji mkuu alikuwa ni pasta yetu, Pasta Mbuti Kusekwa, ambaye alikuwa akituletea masomo mazuri ya kitu ambayo yanaturejeza turudi kwa Yesu. Lakini halikadhalika tunakuwa na madarasa mbalimbali ambao katika madarasa hayo ambayo tunagawanyika, kuna darasa la Wajane, kuna darasa la ndoa changa na darasa la ndoa ambazo zimekomaa, lakini vile vile tuna watoto madarasa hayo. Tumebarikiwa sana na hayo madarasa kwa sababu katika madarasa hayo, kama mimi binafsi nahudhuria darasa la ndoa changa, kwa kweli tunabarikiwa kwa masomo ambayo tunapewa ambayo yanaturudisha au yanaimarisha ndoa zetu.
Kwenye makambi haya ya mwaka huu kwa kweli yamekuwa ni makambi ya kipekee. Tukiongozwa na mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Baraka Bwire, amekuwa ni msaada mkubwa sana kufanikisha kambi. Kwanza tumekuwa na kibweta kizuri, kwa mara ya kwanza tumejenga kibweta. Kwa hiyo kambi kwa kweli limekuwa la moto. Lakini pia kwaya ya Mbiu, ile kwaya imenibariki sana na vibao vyake vingi maarufu, kwa mfano Msitu wa Ajabu. Yaani kwa kweli kambi limechangamka, kambi limekuwa ni kambi jema sana.
Japo walimwengu wasahau, watafakari yapitayo, ukombozi wetu umekamilika. Harakisha uwe mteule, usilale usingizi, amka, wokovu wetu wakaribia. Atakuinua toka usingizini, tazama msalaba utaokolewa. Japo walimwengu wasahau, watafakari.
Naam, asante sana Charles Martin kwa habari hiyo kutoka huko mkoani Morogoro. Na tukiwa tumesalia katika sikukuu za vibanda, wito umetolewa kwa waumini kuishi kwa kumtegemea Mungu na kutojidharau kwa kuishi maisha matakatifu. Mwanahabari wetu Daniel Mbonea ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Mbiu ya Kusini, wachungaji pamoja na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Masaki wamesema.
Kulikuwa na lishe tatu kwa kifupi. Kulikuwa na lishe ya utumwa ambayo ina uchungu na matusi na kila kitu. Alafu kulikuwa na lishe ya jangwani ambayo Mungu aliwapatia. Mungu anatupatia vitu, anakupandisha cheo, anakupatia kazi, anakupatia mke, unabaki kuuliza tu ni nini hiki? Maana yake ni mana. Halafu tuna lishe ya Canaan ambayo ni tunda ambalo unalifanyia kazi, unafanyia kazi masomo, unafanyia kazi imani yako, kujijenga, kila kitu namna ile. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, na leo tumemalizia kwamba tunahitaji kuwa kama Daniel, watu wa maombi, watu tusioogopa, watu wanaosimama kwa kumtetea Yesu Kristo. Kwa hiyo kambi limekuwa zuri sana, watoto wamejifunza mengi, hata hawataki kuondoka. Binasema sisi tutabaki hapa hapa, lakini lazima tufikie mwisho wake. Kwa hiyo mwaka huu tunaondoka na wazo kuu, nitakwenda na familia yangu.
Awali ya yote, pende kumshukuru Mungu kwa ulinzi na utunzaji wake katika makambi ambayo yanaendelea katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Tumekuwa na makambi sasa tangu mwezi wa 6 uanze kwa wiki tatu hizi. Lakini sasa baada ya wiki hii makambi yote yatasimama kwa ajili ya kupisha mahubiri ya rudi nyumbani au homecoming. Kwa hiyo kwa kambi hili la Masaki tunamshukuru Mungu, limekuwa kambi la pekee sana. Tumezoea makambi mengi watu wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi, lakini kambi hili watu wamekambika, wameacha nyumba zao, wameacha miji yao, wameacha maeneo yao mazuri ya kulala, wamekuja kukambika. Hii imekuwa ni mfano mkubwa. Lakini pia kwa wafanyakazi wengi walifanya utaratibu mapema wa kuomba likizo wiki moja, kuomba ruhusa, na wakaja hapa kukambika na watoto wao. Kuanzia tarehe 21 makambi tena katika jimbo la Mashariki Kati yanaanza. Ni wasihi washiriki wale ambao makambi yao hayajafika, mhudhurie makambi. Kuna baraka kama Mungu alivyoahidi kuhudhuria makambi. Yandaeni vizuri, yana mguso, yana mvuto. Tumekuwa na ushuhuda hapa usio wa kawaida wa mtu tu aliyekuja kushughulika na chakula, anayetoa huduma ya chakula amebatizwa.
Mtaa huu una kanisa moja peke yake ambalo linaitwa Masaki English Church. Katika eneo letu la Dar es Salaam ni kanisa pekee ambalo linaendesha ibada zake na taratibu zake zote kwa lugha ya Kiingereza. Kanisa hili linapatikana katika eneo la Masaki, mitaa ya Masaki, na ni kanisa ambalo linakusanya watu wengi wa tamaduni na mila na desturi mbalimbali Katika eneo lote la Tanzania na nje ya Tanzania. Katika makambi ya mwaka huu 2024 ambayo tumeanza tangu tarehe 29 ya mwezi wa 6 na tumefika kilele chake leo tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Tunamshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kufika hapa. Yale ambayo mara nyingi huwa yanaonekana ni magumu kuwezekana kwa watu, panapokuwa na umoja ndani ya washiriki yanawezekana. Bwana ametuwezesha katika maandalizi yote, tumeweza kufanikiwa kuwa na makambi bora kabisa mwaka huu katika eneo hili la Matemu Square. Washiriki wametoka maeneo yao na wamekuja wamekambika kwa siku zote 7 katika eneo hili.
Kwa nini tumefanikiwa kuwa na makambi haya? Kwanza kabisa ni Mungu ndiye amekuwa kiongozi wetu. Tumeyakabidhi makambi haya kwenye maombi tangu mwaka jana, na tulikuwa tukianza na Mungu katika mipango yetu yote. Labda changamoto ya kuendelea kuwa nayo katika makanisa yetu tunapoandaa makambi ni maandalizi ya mapema, ushirikishaji wa washiriki na pia uchaguzi wa eneo sahihi la makambi. Kumwomba Mungu atupatie eneo sahihi la makambi, akatupatia eneo hili. Eneo hili limekuwa na baraka kwa watu, limewafanya watu kujisikia amani na wengi wamekuja kukambika hapa. Hata wanaoishi jirani ya hapa waliweza kukambika hapa kwa sababu ya eneo lenyewe, lakini isitoshe pia program zetu tulivyoziweza kuziandaa kwa pamoja. Program zetu zimewafanya watu wapate nafasi ya kusikiza neno la Mungu, lakini pia wapate nafasi ya kupumzika katika maeneo haya. Watoto na watu wazima wote tumeshiriki katika shughuli zote kwa pamoja.
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa fursa ya kuweza kuhudhuria kwenye makambi ya mwaka huu. Yamekuwa ni makambi mazuri sana ambayo tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza misingi ya kanisa letu la Wasabato, lakini tumefundishwa mafundisho mengi sana ambayo yanatuandaa kuwa Wakristo wenye imani na matumaini, lakini zaidi kutukita katika kumtazama Yesu kama ndio njia yetu na dira yetu tunapojiandaa kwenda mbinguni.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, jina langu ni Mbonea Daniel, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Daniel Mbonea kwa habari hiyo, habari ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tuangazie kwa uchache yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Kihesa Net yazinduliwa tayari kubariki maelfu. Kambi la wachungaji SEC la kamilika likiwapa nguvu mpya ya kazi. Katika habari za kimataifa, matibabu ya kansa bila upasuaji yaokoa wengi. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa Dodoma Kati watoa wimbo mpya. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Huko nchini Marekani, katika kituo cha afya cha Kiadventista, matibabu ya saratani ya ubongo ambayo yamefanyika bila upasuaji yameokoa maisha ya watu wengi. Tunaungana na Dr. Ruben kwa habari zaidi.
This is basically like the newest version of an iPhone.
Katika maisha, teknolojia hii ni kama toleo jipya la simu.
We have a tool for controlling cancer in the brain without any cutting, without any surgery.
Tunacho chombo cha kudhibiti saratani kwenye ubongo bila kumfanyia mgonjwa upasuaji.
It has a whole bunch of different beams of radiation that essentially focus on one point.
Chombo hiki hutumia mionzi inayoelekezwa kwenye sehemu moja kama lensi ya kukuzia.
And it acts like a magnifying glass. And the beauty of it is it can administer very, very, very high dose of radiation to a very small and specific area, and really there is no way negative radiation.
Faida yake ni kwamba inaweza kutoa mionzi mingi sana katika eneo dogo na maalum, na hakuna mionzi kabisa katika eneo lenye milimita 1 au 2 kutoka eneo linalotibiwa.
We are very firm believers doing it since the 90s, many, many up to date,
Tumekuwa watetezi wakubwa wa upasuaji wa mionzi ya teknolojia ya Gamma Knife tangu mwaka 1990 na tumekuwa na matoleo mengi, lakini hii ndio teknolojia sahihi zaidi ya mionzi iliyopo hadi hii leo.
It is the most precise technology in terms of radiation The Gamma Knife toolbox to treat people with disorders that sometimes can be quite risky.
Gamma Knife hutupatia chombo kingine cha ziada katika sanduku letu la zana za kutibu watu wenye matatizo ambayo wakati mwingine yanaweza kuwa hatarini ikiwa ingetibiwa kwa njia nyingine.
We're proud to be the only institution in Central Florida that offers it, and I think that's a very big distinction for our program.
Tunajivunia kuwa taasisi pekee inayotoa matibabu haya, na tunadhani hii ni sifa kubwa kwa programu yetu.
And our patients are very savvy. They will.
Wataalamu wetu ni wajuzi sana na wengine husafiri kutoka nje ya jimbo na hata kimataifa ili kupata matibabu haya katika taasisi yetu.
Asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo ya kimataifa, habari ambayo inatupa mwanya wa kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaangazia waimbaji wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati, ambao hivi karibuni wametoa wimbo wao mpya unaosema Nena Bwana. Na hivyo mpenzi mtazamaji, na kualika kwa pamoja tutazame wimbo huu na kubarikiwa nao. Hongereni sana waimbaji wa Dodoma Kati kwa wimbo mzuri huu, na mtazamaji waweza kutembelea katika kurasa zao za mtandao wa kijamii kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki. Na huu ni miongoni mwa kazi nyingi zinazofanywa na studio ya Hope Media SU. Na hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa utahitaji kufanya kazi pamoja nasi kwa kurekodi audio pamoja na video, tafadhali usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ya 0756 075 004, 0756 075 004. Na kwa namba hizo basi utapata huduma na wewe kufikiwa kwa ukaribu zaidi. Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika hizi 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika kuandaa taarifa hizi, mimi ni Spora Mseli Molontalima na kutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na Bwana akubariki.